Kwamba
Tafsida ni ukali wa maneno kupunguza.
Kwamba yani anasema hivi yani, kuna nani poli, una kitu kizuri cha poli, yani nyama poli nzuri. Una nyama poli nzuri ndugu yangu ambayo tupeane, sababu huko hamna wanawake, hamna kila kitu huko, lakini wewe tusaidiane bana. Yani mtu anakutongoza ni mtu ambaye yani unamheshimu, yani ukimuona Davistar mwenyewe unaweza kusema huyu mtu amenifikiria nini, sema tunasaidiana huku.
Eh, eh.
Huku ukimuona mtu amekalia ndoo huku Butimba, ukimuona mtu amekalia ndoo, mke wa mtu, watu wameoana huku.
Mm. Yeah.
Na kuna mwingine alihamishwa juzi hapa nani kipindi hujafika hapa miezi kadhaa iliyopita nyuma huko.
Mm.
Walimgombania watu, walipigana watu bakuli, lungu zilitembea sana huko.
Mm.
Jamaa mmoja alitoka Shinyanga huko, kumbe ni wanamgombania.
Mm.
Amehamishwa kule akaletwa huku, huku na penyewe tena amemgombania.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka maharage mazuri, unataka ule vizuri, ule mawese, ule si nini, unatakiwa tupewe nyama pori.
Yeah. Mm.
Unapewa karanga, hautaugua magonjwa kama hayo. Wewe unaona kuna ndugu yangu, kuna watu wanahangaika kama Ethiopia, kuna Ethiopia mle wamefungwa wamo.
Yeah.
Unakuta ameugua upele mpaka vidole anajikuna vidole mpaka anajingizia, yani unakuta ni yani ukiona mpaka wanasema hivi kweli kuna watu duniani wanateseka.
Mm.
Wewe unasema kwamba maisha ni magumu, lakini una amani, unaamka asubuhi mzima, una uhuru.
Mm.
Ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kule kuna mambo yani bana, kwamba tusaidiane bana, tupeane bana, nyama pori nzuri, yani uko vizuri, huna ndevu, huna kovu lolote.
Mm. Mm. Mrembo.
Mrembo bana, yani ananishika hivi kwamba bana tuheshimiane ndugu yangu.
Mm.
Unajua nilikuwa na hasira nikasema bana nakuheshimu ndugu yangu. Tena acha ishia hapo hapo.
Mm.
Sasa kule gerezani kuna utaratibu mmoja ambao mimi mwenyewe mpaka leo sinajifikiria siuelewagi.
Mm.
Yaani mfano mwanaume mwenzako amekutongoza ukienda kushtaki, yaani hawamtilii maanani, lakini ukienda kushtaki kama umefanyiwa kama bwana mimi kuna mwanaume mwenzangu amefanyia hiki, kaniingilia kinyume na maumbile, wanachokifanya wale, chukua gloves anavaa, anakuingizia vidole kwamba anakagua kwamba yule jamaa kamaliza haja yake mle kweli.
Mm. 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 Mm.
Kama akikuta hamna kitu unapigwa lungu, umesema uongo.
Okay.
Kwa hiyo jamaa anaweza kukuingilia lakini akamalizia chini, lakini tayari ni kosa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unakuta yaani maisha ya mle ni changamoto, ni shida. Kwa hiyo nikawa nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nimeenda mbele siku siku niingia kwanza nilipigwa viboko 12.
12. Anakupiga nani?
Anapiga askari magereza, yani askari magereza ambao siku hiyo ndo anakupokea.
Mm.
Unapigwa kwa sababu ukiwa unaingia gerezani siku ya kwanza unavua nguo zote, yani ni mdomo wa simba, mbona unapata mdomo wa simba, ukiingia pale utoki.
Yeah. Mm.
Mdomo wa simba, ukishaingia geti la kwanza, la pili, la tatu, unaingia kule ndani sasa.
Mm.
Sasa unaingia hivi unavua nguo zote. Yaani kama una kitu cha bangili unavua na kila kitu unavua.
Mm.
Vyote unabaki uchi wa mnyama unaukagua. Unaambiwa angalia maka, unabinua tako hivyo, unaangalia hujaficha kitu chochote takoni.
Mm.
Kila kitu unakagua, kila kitu mpaka mdomoni unakagua, mpaka pua, mpaka kwa ndani ya sikio unakagua.
Mm.
Wanaingiza sikio wanakagua, hamna kitu hujaficha wewe. Yaani unaona kama vile yani anaacha bwana.
Mm.
Kwa hiyo imeenda imeenda hivyo unavumilia, lakini sababu unajua mwanaume siku zote unatakiwa uishi kama yatima.
Mm. Yeah.
Ukiishi unasema mimi kuna mtu unadeka deka hivi, ipo siku utakuja kudeka, unadeka unaharibikiwa kabisa.
Okay.
Sasa imeenda hiyo imeenda tukamaliza kweli. Miezi yangu minne ikakata. Siku natoka.
Mm.
Nakumbuka siku natoka ilikuwa mwezi wa 8.
Mm. Mm.
Miezi minne nikata mwezi wa 8. Nilipotoka tu nikaja mpaka mahakamani pale.
Mm. Mhm.
Kwanza nilipigwa viboko vyangu.
Ukuta kutoka pia.
12 vingine.
Mm.
Yaani kukaa penyewe kwa kama nilivyokaa hivi sikuweza, yani unakaa kwa upande.
Hujawahi kugombana huko ndani?
Gombana mara tatu, nimepigana mara tatu.
Ilikuwaje?
Mtu kaja kala maharage yangu, anachukua maharage anibakizia mchuzi. Yaani mtu mbabe.
Tuelezee tukio la kwanza, pili na la tatu.
La kwanza mimi ile siku ya kwanza kupigana, mtu alinitongoza.
Mm.
Sasa aliponitongoza, mzee kabisa ananitongoza.
Kama huyo jamaa au mwingine anakwambiaje?
Ananiambia bana, unajua ndugu yangu wewe sana, kwanza ananiita njoo.
Mm.
Unajua mkiingia ndani saa 9 ndio mnataka kulala.
Mm.
Kuna wale wazee wanasema ndio wazee wa kuangalia kama askari wasaidizi kama mnyampala.
Yeah.
Kwa hiyo anakuita bana njoo.
Mm.
Anakuona sana sana kuangalia usoni anaona kwamba wewe masura labda ambayo imempendeza, anakuita.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa unajua nini? Mimi nataka nikusaidia hapa gerezani ili uishi maisha mazuri.
Mm. Mm.
Ila ukubali tu kama uko na mimi, leo tupeane share, tupeane shift.
Mm. Mm.
Leo kwangu, kesho kwako.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka nianze na wewe. Yule mzee nikamwambia, nilimtukana tu sibaya kwanza, nikamtukana ni wewe. Tusi kwamba yani ambayo nikitamka mtu anasema huyu jamaa aliwaza nini kumtukana, nilimtukana tu sana. Hivi wewe mzee unanionaje kwanza?
Yeah.
Nikamwambia mzee unanijua vizuri kweli, unanijua vizuri.
Mm.
Nikamkamata.
Mm.
Nilipigwa rungu siku hiyo. Kwanza nilipomkamata hivi, mimi hasira bado haikuisha, nilimkamata vile.
Mm.
Yani nilikuwa bado sijalizika.
Mm.
Basi ile asubuhi tunatoka tunakimbia mchaka mchaka, nikamkamata nikamtia kichwa, yani nikamkamata hivi piga kichwa ka chini, akasema nini?
Mm.
Ananitongoza usiku afa ananibembeza ananishika kidevu.
Mm.
Akamwongeza akasema unasemaje? Alimfanyia hivi, nilipigwa rungu.
Mm.
Sasa wale wakula unajua watu huku rungu inapigwa inacheza hivi, lakini unaumia hatari. Yani nilipigwa rungu nyingi sana.
Yeah.
Pigwa miguu nikalegezwa nikatulia nikakaa mapingu. Nasema moja tu mapingu yaani unalala humo humo kichumba kidogo, yani kidogo kiselo fulani cha peke yako.
Mm. Yeah.
Wala na mwingine unakaa siku 4.
Mm.
Tukio la kwanza hilo. La pili, Jamaa mwingine kwenye mambo haya akawa anamuonea mtu mwingine, yani mimi alikuwa anamfanyia mtu mwingine unyama, yani akamaliza kumnyoa afu ana sabuni, anza anataka kumtaka kwa lazima.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kule kwa sababu ukienda kushtaki, kwa sababu watakusikiliza sawa, watakwambia siku akiwa naye mweke kwenye mtego.
Mm. Mm.
Sasa umwekaje wakati mnakaa nao na wakati ni mlo ni ubebe. Alafu yule naye ukienda kumshtaki yule, akienda kusema amekula, afu yani mmejipanga foleni ya kula hivi.
Mm. Mm.
Akuja mwingine anasema hivi, afande yule pale anarudia share ya chakula, ameshakula yule.
Mm.
Sababu kule wanapanga foleni, wengine ndio wanakuja, wengine wako foleni ya choo, wanatoka choo wanakuja kupanga foleni ya kula.
Yeah. Yeah.
Wengine wanatoka foleni ya kuoga wanakuja kupanga foleni ya kula.
Mm.
Kwa hiyo wako ni hivyo wanapokezana.
Mm.
Kwa hiyo akisema tu amekula, kwa hiyo siku hiyo unalala njaa. Kwanza unajikuta wewe kila siku unalala njaa. Sababu akisema amekula, hata useme bwana mimi wananionea, hicho kitu hakiwezekani.
Yeah.
Ukirudia uji tu, mfano umekunywa uji kombe kimoja kile, ukarudia kingine unapigwa rungu karibu 4.
Okay.
Haiwezekani urudie uji unakunywa share mwenzako.
Mm.
Serikali imekupa kikombe kimoja kama cha kwako. Hicho ni cha kwako, serikali inataka ikupe.
Mm. Mhm.
Na bakuli bangala moja, na bangala lile limeandikwa magereza ya urekebishaji. Na nini mle. Siku iliyofuata alikufa ng'ombe mle nani gerezani, yani binadamu.
Mm. Mm.
Kule nani gerezani wanaita binadamu anaitwa ng'ombe.
Okay.
Kwamba watu 75 ng'ombe mmoja amebaki ndani. Kwa hiyo tunatoka 74, kwa hiyo mmoja ndio huyo jamaa alikuwa na nani?
Mm.
Alikuwa na tumbo, usiku tumbo lilianza kumuuma, tumbo mara kichwa, wakaanza anatikisa mlango ile hajafunguliwa apelekwe hospitali.
Mm. Yeah.
Akaja afande akauliza kesi gani?
Mm.
Akasema wizi si wa simu si na nini? Wizi wa simu, acha afe huyo.
Mm.
Akajibu tu vile akaachana naye.
Mm.
Kwa hiyo jamaa aliumia usiku kucha, akaumia, akabadilika rangi, akawa ni mwili mishipa inaanza kuwa kuonekana fulani, inakuwa meusi, mishipa inakuwa meusi.
Yeah.
Yaani kama vile akapoteza fahamu.
Mm. Mm.
Tumekaa sisi tuko si kila mtu, sababu kila mtu anajali uhai wake, akaachana naye.
Mm.
Jamaa kama amepoteza maisha. Poteza maisha, wakaja asubuhi na Sunday imeandikwa marekebisha magereza ya urekebishaji, imefanana na mavazi yale ya magereza yale, unakuta kama mengine yamekaa ma orange, wanawake wanavaa meupe.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wakazungusha, wanazungusha, wanazungusha, wanamzungusha, wanabana na ile ya kubania sofa.
Mm. Mm.
Kuna kitu fulani cha kubania sofa, wanabana kwenye mwili hivi.
Yeah.
Wanaandika kama namba fulani, mwaka alioingia gerezani na tarehe ya kutoka, wanaibandika pale, wanambeba, wanamtoa.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa la tatu na yenyewe nilipigana hivyo mambo ya chakula. Mtu na mimi nakula, kaja anachukua chakula changu kwa nguvu, ngumi, nikapigwa rungu tena.
Mm. Mm.
Pigwa rungu, yani maisha ya mateso. Yani maisha unajua changamoto. Kuna watu wanateseka hapo, ukienda kwenu unamkuta siku mbili kwanza ngozi yako inabadilika. Ngozi tu inabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana gerezani watu wanapitia.
Yeah.
Na mimi mwenyewe nimepitia, nimeona mambo mengi. Hata leo kuna watu kule mpaka leo nimewaacha na wapo mpaka leo, kwa sababu hawezi kutumana, wameandikwa X, maana yake ni maisha, wamefungwa maisha.
Okay. Mm.
Kama yule ya Zeruzeru yule ambaye kipindi Magufuli ameenda kule alisema si humu kuna simu, si kuna nini humu. Yule mpaka leo hawezi kutoka leo wala kesho.
Mm. Ah, yule jamaa yeah.
Yule jamaa ya albino hawezi kutoka leo mpaka kesho kwa sababu kesi yake yenyewe kwanza ni ngumu.
Mm.
Kwa sababu watu wana kesi zaidi hata ya yule. Kuna watu wana high court wameua watu watano, wanne, watano.
Yeah. Mm.
Mwingine ameua sita kabisa, amewatekeleza kwa wakati mmoja na waua. Mwingine amechoma nyumba moto na familia ikiwemo akaungua.
Mm.
Mwingine ameua mke wake. Kwa hiyo watu wengi wenye kesi mbalimbali zimo mle. Kwa hiyo ukiwasikiliza unaona kama cha kwako sio kikesi.
Okay.
Kwangu mama sio kumbe hiki inapita tu. Kwa hiyo kweli siku natoka nikaja pale hakimu nikamweleza bwana, mimi kweli mama yule nikamkuta kaniambia bwana shika nauli, unaenda kwenu sehemu gani?
Mm. Yeah.
Ah, Igoma. Nikamwambia umesaidia nauli. Akasema hapo siwezi kukupa nauli, toka tu nje hapo, yani wapo wanao kuja kusikiza kesi ni wengi na wanao kesi zao ni nyingi.
Mm.
Wewe kwa sasa hivi ulivyo hivi. Nimetoka mle nguo zote nimeziuza jela. Nguo nilizokuwa nimevaa mimi niliuza jela ili nipate maharage mazuri na sabuni.
Ah, jela.
Sababu hamna mtu kule wao makanisa wanakuja wanatoa misaada.
Yeah.
Wa makanisa wanaleta ndizi, wanaletea matunda, wanaletea sio nini.
Mm. Mm. Mm.
Wao makanisa wakija. Kwa hiyo maana nilivyotoka kule nimevaa nguo yani skin tight wanaita hizo za wanawake ndio nimevaa mimi natoka jela.
Hiyo ulipata wapi?
Nilipewa kule yani baada si unaona una jinsi yako nzuri kama hiyo, labda masuli yako kama hii.
Yeah.
Ukiuza wanakupa spare ya kuvaa.
Ah, okay.
Yani skin tight usibaki uchi.
Yeah.
Unavaa nguo ya kubana na nini? Sababu kule hawatupi, yani hakitupu kitu.
Mm.
Nguo yoyote kimpelekea mtu anavaa mle yoyote, hata umpelekee leo nini anavaa.
Na hiyo ni unavalia mule mule au ni wakati wa kutoka?
Unavalia mle mle. Sasa wewe unawezekana ukaitunza ukawa unaivaa kwa sababu kuna watu wengine wanatembea mpaka uchi wako mle gerezani.
Mm.
Hawana nguo, zimeshaisha.
Mm.
Na labda ni mahabusu hajafungwa, nguo zimemuishia, kauza zote zimemaliza.
Mm. Mm.
Atembea uchi sababu ni wanaume tu, wanaume watupu.
Mm. Mm.
Mle ndani hamna mwanamke, wanawake nao wametengwa kivyao. Kwa hiyo kuna watu na maisha hayo, maisha ya changamoto.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo siku natoka nikaja mpaka hapo Igoma.
Mm.
Nikasema umetoka. Sasa ndo nikajipanga kwamba nitafute connection nikabadilishe maisha.
Yeah.
Ndio nikataka ndo miaka 22 nikasema ni Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Ndio safari yangu ya kwanza ikawa Dar es Salaam, nikaanza kupeleka ng'ombe.
Mm.
Safirisha ng'ombe. Nasafirisha ng'ombe tipu tatu.
Ng'ombe wa nani?
Haya magari ya ng'ombe tuna matajiri wanakuja wanachukua vijana Kwa mfano nyewe mimi nikaunganishwa na jamaa mmoja kipindi hicho kuna sehemu inaitwa Mbugani huko, ng'ombe wanakuwa wanafikishwa kule, wanalishwa pumbo, wananenepa, yanakuja magari yanapakia, wanaweka sehemu, wanatega gari vizuri, ng'ombe wanapanda mle, wanaweka pumba pumba mle, ng'ombe akanyaga kwa tusiumie.
Eh. Mm. Eh.
Tunaweka vizuri mazingira, unamaliza na panda juu, unakaa kule juu, unavaa koti lako, unavaa kanyau. Kanyau ni karatasi ambayo inazuia upepo usikuasidi sana na baridi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unavaa kanyau, unapanda juu ya tela kule juu, unatulia ng'ombe, unaangalia pembe zao zisigongane wakauana.
Mm. Eh.
Kwa hiyo unakaa kule juu. Tip tatu nimeenda.
Okay. Mm. Kwa hiyo kule kwa tukipishana na yale magari tukiona kuna wale wamekaa juu kule, wale watu ndio huwa wanaangalia ng'ombe wasiumizane.
Yeah. Wanaangalia ng'ombe wasiumizane na usalama wa ng'ombe ufike salama.
Mm.
Kwa sababu ng'ombe akimpiga nani akichezesha hivi akapiga au akambana, maana hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mle kwa sababu mimi trip ya kwanza nimeenda, ya pili, ya tatu alikufa jamaa mmoja.
Mm.
Anashuka hivi ng'ombe akamkandamiza kwenye ng'ombe mwenzake, yani pale pale alipoteza fahamu.
Jamaa alikufa.
Alikufa.
Mm.
So mtoa na safari inaishia hapo hapo.
Mm.
Wanaweka gari pembeni, wanatoa ng'ombe wote, wanatafuta hospitali kwa wapi, wanampeleka, basi ndio kashaondoka. Huyo ng'ombe mnaanza kuzichunga chunga pale, alikufa.
Alifia mule akiwa mule ndani au inakuwaje?
Kwenye ng'ombe mle wamebanwa ng'ombe.
Bado na ng'ombe.
Sababu ng'ombe wale wanawekwa hawafungwi kwamba kamba hizi kama wanafungiwa wale kwenye wanawekwa kama vile kwenye zizi. Kwa sababu ile gari si ni container, ni kama container ambalo liko wazi.
Mm.
Sasa ni uchanja, ni tuseme limezibwa tu pembeni huku na juu umeweka zile chuma zile za kuzuia kwamba hata mtu asiruke au mnakaa kule juu nyinyi ndio nyewe ndio mnakaa mnaziangalia.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo mmoja katikati, mmoja mwisho na mwingine mwisho, mnakuwa watatu.
Mm.
Mkiwa bosi ametoa hela nzuri, sababu vile mnapewa hela sio kwa ng'ombe mmoja mmoja, mnaweza kupewa kwa mfano ng'ombe wakifika, wewe unapata laki, wewe unapata laki na wewe unapata laki. Kwa hiyo kuna laki tatu.
Mm.
Kwa hiyo maana wale ng'ombe mnavyowasafisha mnaangalia wasigongane.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unaangalia mnakaa katikati. Kwa hiyo katikati unaangalia ng'ombe wako katikati yao wako salama.
Mm.
Kwa sababu una jinsi ya kuwapanga.
Mm.
Kwa sababu si Wasukuma, yule jamaa alikufa kwa sababu hajui hata kupiga mruzi, hajui hata kufanya nini, kwamba ng'ombe anatakiwa afanyeje, umfanyeje hivi au huyu ng'ombe yuko hivi ndio sababu ng'ombe naye anakemea kama mtu, wewe acha, wewe fanya, wewe unakuwa unaongea na ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo jamaa, kwa hiyo alivyoshuka vile ameshuka vibaya.
Akiwa ndani ya container.
Yuko juu.
Eh.
Sasa ng'ombe yake amembana, yaani kama vile amemjeruhi, yaani wale ng'ombe walikuwa wanagongana mapembe hivi. Sababu gari ikipiga bamsi, madereva wale wanakuwa makini sana, akipiga bamsi hivi anaenda taratibu, kama vile amebeba mayai.
Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo imeenda sasa ilipiga bamsi ile, ikashtuka ng'ombe akaenda akampiga mwenzake hivi.
Mm.
Ng'ombe akaenda, ndio maana wale kufika salama lazima afe mmoja au afe wawili.
Ng'ombe.
Yaani hawezi kufika wote salama. Akifika salama nisema ni bahati kubwa sana. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa mle afya zao ni dhaifu, kwa akifika kama hali kama ile pale, kwa sababu wale wanasimama kutwa nzima wanasimama, hawalalagi wale ng'ombe.
Eh. Eh. Mm.
Ni muda wote wamesimama vile vile mpaka wanafika safari yao.
Mm.
Ukitaka wasimame maana yake wanatakiwa waweke wachache wachache.
Mm.
Kwa hiyo imeenda nimepiga.
Kwa jamaa alidondokea ndani au ilikuwaje?
Alishuka. Ila sababu unashika bombo unajiachia tu, unashuka juu ya ng'ombe, unashuka chini basi.
Kutoka juu kwenda kwa katikati ya ng'ombe. Mm.
Yaani unamkalia ng'ombe hivi unashuka, ukanyaga ng'ombe afu unashuka.
Mm.
Unaanza kuwatengeneza, unawapangua, unafanya nini?
Unakuwa unatembea.
Mle si kwa hivi utembei kama unavyotembea hivi.
Mm.
Unatembea kwa kujinani bana hivi, unaachia umeshika fimbo lako, lungu lako umeshika, unagonga gonga kwenye pembe, unagonga kwenye pembe, unatulia.
Eh. Eh.
Unatuliza gari inaondoka. Kwa hiyo nimeenda kama trip tatu.
Mhm. Ah, huyo nataka nijue. Kwa jamaa alishuka kwa lengo hilo.
Alishuka kwa lengo hilo.
Kwa alipigwa pembe na ng'ombe au ilikuwaje?
Alipigwa, yani maana alivyoingia sema ameshuka vibaya.
Mm.
Alivyoshuka ila anasimama, kwa hiyo ng'ombe akawa amepeleka ile pembe.
Mm.
Nikaja kampiga hapa.
Mm.
Yaani ikabetua kama mkono ikaufanya hivi.
Eh.
Kwa pembe ikaja ikapika kita hapa. Ilipokita hapo jamaa ni pale pale akasema jamani nakufa.
Ah, ikaingia. Mm.
Ndio jamaa tukamwambia nani suka, wanatoka suka madereva, wanatoka suka akasimamisha gari.
Mm.
Amesimamisha gari, anamwambia bana, vipi tena? Akasema jamaa kule tayari kapigwa pembe huku.
Mm.
Pembe kapigwa pembe.
Mm.
Tumepigwa gari kwa pembeni.
Mm.
Sehemu moja inaitwa nani? Kabla Kengege ipo Singida, Kengege.
Yeah.
Tumefika Singida Kengege kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasimamisha gari, kashusha ng'ombe wote chini, jamaa kapeleka hospitali, akawa ameshapoteza maisha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndio safari yake wa Mwanza huko, jamaa akawa amepoteza maisha, safari yake kaishia hapo.
Okay. Mm.
Basi tukawa akaja mtu mwingine akatuma mtu mwingine pale pale, tukaja tukafanya naye kazi.
Mm.
Akapanda juu ya ng'ombe, tukaweka ng'ombe ndani, tukapeleka ng'ombe salama.
Mm. Okay.
Ile maiti tukaacha pale hospitalini.
Mm.
Kwa hiyo tumekaa kule siku nne, tunatumia siku nne, tatu, mbili, kama gari iko vizuri maana hamlali.
Mm. Yeah.
Kwa sababu gari kama na shida ndio mkashusha mkono na napeleka sehemu wanakunywa maji, wanafanya nini hivyo, tuna kazi kama hiyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo imeenda hali imeenda kama trip tatu.
Mm.
Nikaona sasa maisha naishije?
Mm.
Nikaona naenda unakaa Vingunguti pale pale, na nini unakaa Vingunguti pale pale. Kwa hiyo nikatoka nikaja nani sasa pale Tegeta A.
Mm. Mm.
Tegeta A nafika pale wizi ulikuwa ni mwingi sana.
Wizi. Mm.
Kwanza nimekuna nani nimeruka hapa nilipotoka jela nikaja kuajiriwa.
Aha.
Nilipotoka jela nikaja kuajiriwa kwanza, sikuenda kwanza Dar es Salaam, nilikaa kama miezi moja wa pili nikaajiriwa, Isangijo Security ipo hapo nani.
Eh. Eh.
Kama nenda Meko pale kuna nani frame ziko mbili pale zimejengwa, iko zimeandikwa Isangijo Security, ulinzi wa husika na mambo ya ulinzi majumbani, simu viwandani, sila nini, wakaniajiri pale.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikaanza kufanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili.
Hapo kazi ulipataje?
Pale ni kazi nilipata kwa nilichukua kitambulisho changu cha mpiga kura kile cha 2015 ambacho Magufuli alikuwa anagombea.
Mm. Mm.
Nijiandikisha nikapewa kile kitambulisho, alafu nikachukua brother Isaac yule.
Mm.
Akasema bwana, ukishapata kazi njoo na barua, mimi nakufanya nini?
Yeah.
Nitakudhamini, haina shida.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli nikapewa kazi, nikaanza kazi kama kawaida Lindo, mwezi wa kwanza ukakata nikapewa laki, wa pili wa tatu nikapewa Lindo.
Ulipewa mafunzo kwanza?
Mafunzo nipewa mafunzo, mimi ni mtu ambaye tumekaa kijijini tunajua kucheza na fimbo na nini, wakasema wewe haina haja la nini ya mafunzo, kikubwa wewe ni mtu ambaye uko vizuri.
Mm. Mm.
Na wakasema wewe ushawahi kutumiwa na kesi yote? Nikasema kesi kweli nimepata kesi gani? Nimjeruhi mtu na hivi na hivi, sababu hata sasa hivi mimi nikitoka hapo kaenda kuuliza hata mahakamani, hata wapi, rekodi zangu mimi zipo kwamba huyu mtu ashaye kamatwa kwa kosa hii na hii na hili.
Mm.
Yaani mahakamani wakitupu kitu. Kwa hiyo wanatunza rekodi. Kwa hiyo kesho tena nikiharibu wanaenda kusoma jina, nasema huyu kashazoea.
Mm.
Kwa hiyo hata kupotea kwako ni rahisi.
Mm.
Kwa hiyo hata hapo nilianza hiyo kazi, sikuanza na uzoefu. Nianze hivyo sababu mimi mambo ya upinde najua kutumia. Kwa sababu ukifanya jando unaanza kutumia hivi vitu lazima vijue kutumia, mkurusha mkuki, kufanya nini. Kwa hiyo nilijifunza. Kwa hiyo mambo ya bunduki ndio siwezi. Lakini vitu vingine vyote nienda kwenye jando tu unafundishwa kama mwanaume, sababu kulima, si kufanya nini, kulima na jembe, pilau, kufanya nini, vyote unafundishwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua kwenye maisha lazima ukabiliane navyo unavyotembea kote.
Yeah.
Sababu hakuna mtu, kila mtu anapitia katika changamoto zake, kila mtu anapitia. Kwa hiyo mimi katika kupitia huko nimejifunza vitu vingi kwa namna unavyofanya maisha tofauti tofauti, unaishi hivi, unaishi hivi, unaishi chote hivyo natafuta mafanikio tu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimeenda nikaenda kufanya kazi.
Mhm.
Nilipofanya kazi nikapewa, nikaajiriwa nikawa mlinzi, nikapewa gwanda, nikapewa kiatu.
Mm. Mm.
Kwamba kiatu moja kirefu kama cha kiaskari tu cha mgambo.
Mm.
Nikaanza kazi kama kawaida, nikawa napewa lindo, leo napelekwa huku, kesho napelekwa huku. Nikaenda nikapelekwa sehemu moja hapo, kuna maduka yalikuwa mmoja amefungua duka hapo. Ukishuka yani karibu na kama hujafika Ndama Kijereshi hapo, kuna frame zilikuwa pale, kwa maduka pale alikuwepo pale.
Mm.
Nikapewa pale dindo. Sasa nimekaa, wahalifu zote mtu tena anapokuja kuiba au umekaa kwenye duka unalinda frame unailinda, hauwezi kukaa tu hapo nje tu umekaa hivi.
Mm. Mm.
Hapo wewe kuibiwa ni rahisi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakaa pembeni unajificha, unatafuta chochote sehemu unakaa tulia, unakuwa macho yako yote yanaelekea kwenye eneo la lindo unaolinda.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo jamaa amekuja jamaa, akuja mmoja mwizi huyo, ameweka kitu chake, ametengeneza mpini, akaa kitu kizito, anataka aja apige, yani kile kitu kizito kwa maana kama chuma fulani ambayo imevalishwa ni kama nyundo, sio nyundo.
Mm. Mwizi. Mm. Mm.
Yaani kitu fulani ambacho ni kama yani huku kimewekwa mpini wa mti kama kawaida, alafu huku mbele kimewekwa chuma nzito.
Mm. Yeah.
Kwa jamaa akafika akaanza kupiga kufuli, kufuli kaachia.
Mm. Mhm.
Akapiga na nyingine ya kushoto, kufuli kaachia.
Mm. Mhm.
Zote kushoto na kulia zikavunjika.
Mm.
Akaanza kusukuma ule mlango, inapiga kelele, lakini ule mlango hakupiga kelele. Ameufikisha level hii ya kiuno, size ya kiuno, hajaupandisha juu.
Milango ile ya kufunga na kuna nini ya flame.
Haya ya kushusha ile ya reli.
Hilo lilikuwa ni duka la nini?
Maduka ya nani, vipuli. Vipuli tunafahamu?
Okay. Yeah.
Maduka ya vipuli. Maduka ya vipuli jamaa akafungua kubwa, lakini mlango wake ni mmoja, lakini lina store mle ndani, lakini mlango ni mmoja wa kuingilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mle anauzia na yeye anaingilia hapo hapo. Kwa ndani ndio kuna ofisi.
Mhm.
Kwa hiyo imeenda
Mm.
jamaa anataka kuingia. Yaani ameshatoa level hii ya kiuno kasha, mimi nikamfuata.
Hapo ni kama saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 9.
Usiku.
Saa 9 usiku.
Mhm.
Jamaa ndo yaani kwa sababu huku kwa hapa Mwanza ikifika saa 9, saa 10 ndio watu wanaanza barabarani kwa wengi.
Mm. Mm.
Lakini saa 9 ni barabara kubwa, lakini vichochoroni huku sasa ni vibaka.
Mm. Yeah.
Ndio wanatembea sana usiku, ukuta na ukaba simu unafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo na yule alikuwa sio jambazi, maana yule ni kibaka. Jambazi mpaka wana bunduki.
Yeah.
Kwa hiyo kibaka bana akawa anani ni mtu useme ni niseme ni mtu ambaye yani hata umri ananizidi, ni mkubwa kwangu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo amevunja, amefika, nikamwambia ndugu yangu samahani. Wewe hapa tunapoongea mimi na wewe hapa kuna watu wengine wameshakuzunguka. Kwa hiyo ukifanya vye umeisha.
Mm.
Mimi na filimbi, nimevaa filimbi yangu shingoni. Nikipuliza hii ndugu yangu umekufa.
Mm.
Kikubwa tu wewe njoo kae, sababu watu ukimbia utakimbilia wapi? Kote huko umesha, kwa sababu unajua mtu unapotaka kwa maki, huwezi kumwambia naye kaa chini ya ulinzi hapo.
Yeah.
Unaweza kurupuka kujeruhi au akaanza kukimbia ovyo. Kwa hiyo utapoteza mambo unayotaka kuyafanya.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikamtuliza bwana, tulia.
Mm.
Lakini lengo langu ni moja tu kwamba lazima huyu nimfanyie kitu asije akasahau kesho.
Mm.
Kweli tumeenda pale tukakaa, yeye mlango umevunja hapa, tumekaa hapa.
Mm. Mm.
Ameshamaliza kuvunja.
Mhm.
Nikamwambia sasa sikiliza ndugu yangu, kwani unaiba?
Mm.
Wewe unajua maisha nini? Wewe unajua maisha sasa hivi yanachanganya sio na nini familia na nini. Unaiba ndugu yangu.
Mm.
Sasa wewe uone kama huyu uliyeiba, usione kama unamharibia kazi huyu anayekuja.
Mm.
Sikwambia kana analinda mimi. Uone kama watu nani, sababu mimi hapa wenyewe watu wametuma message nimeambia nije nikuhoji, lakini watu wamejaa wote pembeni kuna watu.
Mm.
Nikipuliza tu filimbi hivi umeisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie ndugu yangu, wewe nirudishie mlango. Nikajua mama anakuja kurudishia mlango, nirudishie mlango bana. Lakini siku nyingine ujifunze ndugu yangu, usio unafanya hivyo, lakini usikimbie. Watu ongee tujue tunafanyaje hizi kufuli za watu zilizovunja.
Mm.
Sababu kwa sababu mimi sitaki na tunataka tumalize tu kwa sababu watu wamesema tumalize tu kindugu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ukutana mkoa mmoja, mkoa mtu ambaye tuko mkoa tofauti hapo mkoa shauawa siku nyingi.
Ndugu ndugu kawaida. Mm.
Lakini mimi sitaki nikufanyie hivyo kitendo kama hicho.
Mm.
Kweli. Ile naenda hivi nikageuka nikachukua panga yangu. Panga yangu nimeweka wewe nimeichomeka hapa, maana ukichomoa maana yeye hata si amegeukia hivi, yani umempa mgongo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mlango huko wewe nikachoma panga nikaja ile kwa nyuma hivi nikaukata pale mkono, akasema wewe unaniua, nikakata mkono wa kulia, kata nikaukata.
Mm. Mm.
Ukaning'inia hivi nikaweka panga ya pili, uliondoka chini mkono. Mkono wote chini.
Kwa hiyo ulipiga panga mbili.
Panga mbili tu mkono wote chini.
Mm. Mm.
Huwa lazima anahangaika, yani bado viungo bado vina kuna damu inatembea.
Yeah.
Kwa hiyo na mkono nao ukaanza mwisho siku ukatulia ukawa ukafanya hivi, mwisho siku ulikufa ule mkono ulivyokufa ulikufa umefanya hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo maana damu imeshaganda hapo.
Mm.
Kwa hiyo jamaa akamwambia mkono wako tembea, mimi nimekusamehe.
Mm. Mm.
Akasema mkono wangu umenivunja mkono nani? Ndio nikapiga simu kwa yule nani ambaye tuseme mimi ndio ni mkubwa wangu mimi kikazi, ambaye imetokea 1 2 3 amevunja kufuli na imeshajeruhi yuko hapa.
Mm. Mm.
Kwa jamaa akaja na polisi wakaja na yule bosi akasema sasa ulichokifanya ni kitu kikubwa, nikapewa shilingi 50,000.
Mm. Hapo walishamkuta, walishaondoka.
Yuko pale. Anaondoka hapa anataka alipwe. Eti huyo mtu mkono, mkata mkono, anataka alipwe mkono wake. Watu wanaangalia amevunja na ni mwizi.
Na ni mwizi. Si.
Yaani yeye mwenyewe kwanza askari wenyewe walimpiga na mkono wake, mkono unaoshika na kumpigia mkono wake.
Mm.
Alipigwa na mkono wake mwenyewe.
Mm.
Pigwa mkono yani alitapaka damu, utafikiri damu za watu watatu.
Mm.
Maana damu ni nyingi. Yaani damu iko pale hivi kwani ikieneo damu yani ndio maana nasema hivi ukiangalia sana mtu aliyekatwa au aliyejeruhiwa na kitu, huwezi kula nyama.
Mm.
Sababu tunaona kama au ndio kile kitendo.
Mm.
Sababu kwani mwili umetapakaa damu yani mkono wote hiki chote yani huu mfupa unaonekana yani umenani hivi.
Mm.
Sababu panga imekata yani kama imekata mbao.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka pale na ndio siku mimi niliacha na nini?
Mm.
Na kazi nikaona hii sio kabisa ishaharibika, ni kama yani kama vile ndio alinipa tiketi ndio nikaanza kazi, nikaacha kazi ile ya ulinzi, nikasema mimi kwenye ulinzi tena hapana, kwa hali kama hii hapa kuna mawili unaweza ukafa au ukauawa au ukaua ukaenda kufungwa tena bure gerezani.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndivyo nikawaaga pale, nikaacha kazi, wakanipa 50,000 yangu na kamshahara kangu kalikuwa kamebaki, nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimekopako 50,000 nikapewa 50 yangu, nikaacha kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaingia kwenye kazi kule mbugani, ukaona nataka mara mara huko wanasema ndo mara mara mbugani huko, naenda ndani huko ukata ng'ombe zinatoka kijijini zimekonda konda, wanazilisha pale pumba na nini zinapigwa safi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wakaanza tu vijana wafanye wakawa wanasafirisha, kuna magari yanakuwa yanakuja pale wanasafirisha ng'ombe kupeleka Dar es Salaam Vingunguti huko.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunasafirisha ng'ombe, nimeenda kama trip tatu.
Mm.
Trip tatu hizo nimeenda kwa tabu na penye, sababu unapoanza kazi hakuna mtu anakulipa hela baada ya kazi.
Mm.
Eti kwamba tupewe hela hujaanza kufanya kazi afu akupe mtu shika hiyo ya kujiandaa na kazi au shika hela safari. Hela safari mpaka dereva ndo anapewa. Mwenyewe atawalisha, atafanya nini mpaka mfikishe ng'ombe.
Yeah.
Ndio mnapewa pesa yenu.
Mm.
Kwa hiyo nimeenda trip tatu. Nimepambana Mwenyezi Mungu naye akawa kweli akawa anatembea na mimi hata kama nilikuwa si kipindi sina Mungu, yani tuseme ni mpagani, sio kwenda kanisa lolote.
Yeah.
Kwa hiyo nimeenda Mungu alivyo ajabu. Nimeenda trip tatu hizo nikaacha.
Mm. Mm.
Nikasema hii kazi hapana, changamoto yake tena alivyokufa na jamaa yule apigwa pembe akafa, nikasema hizi kazi naona kama mimi tena siwezi kuendelea nazo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaacha, nikaenda sehemu moja inaitwa nani Tegeta Goba.
Tegetai. Hapo kwenye madini ulishaenda?
Kwenye madini hapo sijaenda sasa, nilienda kwanza nilivyoenda nilienda kule kwanza nikakaa miezi Tegeta, nikatoka yani nimetoka kule Vingunguti nikaenda Tegeta.
Ah, okay. Ehe.
Hata kipindi hicho hata kanisa pale nilipokuwa nasali bado hata hajafikia kwamba atakuja.
Yeah, okay. Yaani ni kipindi cha nyuma zaidi.
2022 hiyo pale. Kwa hiyo imeenda
22? 2022.
2021, 2021, 21.
Eh, mwaka huu. Huu 2020, mwaka huu ni 2021.
Mwaka elfu mbili na ngapi ilikuwa 2019, 19 na 19 mwaka juzi, mwaka 19 mwaka juzi.
10 na kitu hiyo. 19 mwaka juzi. Eh.
Sema mambo nimechanganya.
Mm. Mm.
2019 mwaka juzi.
Mm.
Basi
Mm.
nikaenda pale Tegeta, nimefika nikapambana pambana, Kazi za ujenzi hizi mimi nikaanza kufanya kazi ujenzi, nachimba mashimo haya ya chombo, bosi ananipa nachimba, nafanya kazi na nini. Jamaa mmoja akawa ameiba, aliiba kuku yule. Tukawa nimemkata masikio haya.
Aliiba kwako?
Mimi sina nakaa mfano nimefikia hapa.
Yeah.
Kuku ikaibiwa kwa jirani.
Ehe.
Mwizi tukamkamata.
Mkamkamata mtaani hiyo.
Yule mtaani hiyo.
Usiku mchana?
Mchana saa 11 ile jioni ile.
Ehe.
Maana jua inawaka kabisa, mtu anaiba.
Yeah.
Kaiba kukamkamata kuku. Yaani sababu ile kuku alikuwa anataga mayai. Sasa kwenye kutaga ndio siku wana anatamia. Sasa nataka sisi na yeye si amenani akamuiba.
Yeah. Ehe.
Nikamkata sikio hii.
Ilikuwaje mpaka ukamkata? Yaani baada ya kumkamata nini kiliendelea?
Kwanza alikula kipigo. Alipokula kipigo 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 kipigo, tukasema bwana huyu hawezi kuacha, tumpe kitu, tumwekee kitu cha alama. Mimi nikamwambia tumwekee kitu cha alama, nikamkata sikio.
Ulikuwa na nini?
Kuna mikasi fulani ya cherehani ile. Unakuta kwa sababu pale nilipokuwa nakaa mimi kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi cherehani, akasema una mkasi humo. Kwa sababu watu wameshachoka wanakuibia, wakasema akatoa ule mkasi, akanipa ule mkasi. Tukamkata, nikamkata sikio nikaliondoa hilo, nikamwekea kwenye mfuko wa shati. Ondoka nao sikio lako ndugu yangu, mimi sitaki sikio lako, sina shida ya sikio lako. Akaondoka na sikio lake. Kwa hiyo nimekaa sasa, nimeenda hivi jamaa huyu ana roho ngumu, ana roho ngumu. Nikasifika mbele mteketea, ana roho ngumu, alafu anachapa kazi jamaa, anacheki na mtu.
Wewe huyo. Yeah.
Basi nikatoka kule. Baada ya muda kama miezi miwili Tegetea pale nikatoka. Nikaja sehemu moja inaitwa Kiwalani. Nikutana na jamaa mmoja anaitwa Boni. Akaniambia, kuna mzee mmoja ana ng'ombe.
Yeah.
Mzee mmoja ana ng'ombe bwana. Nikukaribishe uende kufanya kazi pale kwake na utapiga hela kwa miezi 8 tu utakuwa na hela nzuri.
Yeah.
Kwa mpaka uje kufika miaka hii 19 20 utakuwa uko vizuri wewe, nenda. Nikasema sawa. Mimi kweli nikaenda pale jioni, mzee yule akanipokea Mnyakyusa yule.
Ni huko huko Kiwalani?
Yule pale Kiwalani ni kwa huyo Boni ni mtu ambaye wa Mwanza huku, lakini kule ameenda anafanya kazi ya wiring za umeme, anafanya kazi za umeme.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda nilikuwa na namba yake. Kwa hiyo nilivyompigia akasema mimi niko Kiwalani, kama upo uko Dar es Salaam njoo. Kuna issue nataka tuongee mimi na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda akanipokea, akanipeleka yule mzee sasa Goba ambako ni mtaa wa Misri.
Yeah.
Yaani ukifika Goba kuna Tegetea unavuka mtaa wa Misri huko ndani.
Yeah.
Ndio mzee ana ng'ombe wake kama 50, Mnyakyusa huyo. Sasa yule mzee ndio akanikaribisha, karibu ndugu yangu, nikaanza kufanya kazi miezi miwili, nikapiga nikafanya kazi, nikapata kweli hela. Nilipata hela nyingi sana kama milioni 5 na laki. Bwana, kwa hiyo nikawa nimeenda kwa yule mzee siku ya kwanza naingia nyumbani kwake. Akaniambia karibu bwana, Wasukuma wenyewe mnapiga kazi sana.
Yeah.
Na mimi nafurahi kufanya kazi na Msukuma kama wewe yani. Sababu toka alikuwa Msukuma mwingine alikuja hapa lakini hakuwa kama wewe yani.
Yeah.
Wewe nimekuona tu siku ya kwanza naona kabisa unajituma. Sasa ni kweli nilipofika mimi siku ya kwanza naanza kazi kwanza. Nilifanya kazi ya sales. Kwanza mimi kwa peke yangu tu mwenyewe kazi ambayo nilifanya kubwa sana. Kwa sababu niliangalia mazingira nikarekebisha sawa. Sababu niliingia asubuhi na siku hiyo ndio nikaanza na kazi. Nimeanza kazi kwa mwezi wa pili 2019 hii. Nikaanza kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi. Akasema sasa unajituma sana sasa. Sasa yule akawa akaja Mnyakyusa mwingine pale akawa anaongea Kinyakyusa. Sasa yule mama ndo akawa yule mke wake si naye amekaa naye muda mrefu miaka anamjua. Akasema wao kwanza anasema kwamba ni wewe unajituma sana. Ni wewe katika utakuja katika kesho utakuja kufanikiwa kwenye maisha yako.
Okay.
Lakini imradi tu usikate tamaa na ufanye kazi, usiangalie fulani anasema nini.
Yeah.
Mimi nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo nikaanza kuchapa kazi, nikafanya kazi. Mshahara wangu analipa 150,000. Wale wenzangu wanalipa 100,000 moja.
Ah, wenzio.
Wale wenzangu wale ambao sababu mimi yani tuseme mimi nilivyoanza kazi ni kipindi nakuja mimi nilikuta wale wengine wote wameondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipofika tu siku ya kwanza naingia, wale wengine walikuwa wanafanya kazi walikuwa wanakuja kufanya kazi wa kuondoka, anakuja anafanya kazi, anakamua, anafanya nini, anawapa ng'ombe majani, anaenda kuenda mambo yake. Kwa hiyo nilivyoingia mimi wakaacha, nikaanza kufanya kazi mimi peke yangu kwanza. Kwa hiyo ndo mzee akaniambia huna wasukuma wenzako waje wengine. Kwa hiyo ndo akatafuta mwingine wa Iringa, akachukua na mtu wa Mbeya mmoja.
Yeah.
Akaingia mle, tukawa watu watatu kwenye ng'ombe 50. Kwa hiyo ng'ombe 25 ndio walikuwa wanakamuliwa, 25 kwa wengine wadogo wadogo mle, wengine kwa hiyo tulikuwa tunakamua ng'ombe 25.
Yeah.
Kwa hiyo nikampa alikuwa analipa maziwa mengi, tulikuwa tunapata maziwa mengi sana. Mengi mpaka anapeleka mjini, anapeleka makanisani, anapeleka wapi, maziwa yalikuwa mengi. Kwa hiyo nilikuwa napata mshahara 150,000, wale wengine waliokuja 100,000 moja. Kwa hiyo baada ya tulikuwa tunauza hela tunaweka, tunafungua kuna sehemu tunaweka, tunaziweka tu, hata hatufungi wala nini, tunaweka tu hela hapo. Mimi tunauza maziwa, wanakuja nyumbani. Nataka lita 5 10,000, nataka lita 2 4,000, nataka lita ngapi? Unampa maziwa. Kwa hiyo nilijulikana sana kupitia ile maziwa. Kila wanaokuja kununua sababu wanaona huyu Msukuma, sababu nilikuwa nachangamkia wateja. Unajua ukienda sehemu hata kama hujui kwamba haya ukishajichanganya na watu, ukaanza kuongea naye huyu, kuongea naye hivi, utapata tu marafiki wa design yako.
Yeah. Yeah, yeah.
Na hata kwa wateja wanakuja wengine wanasema, sasa mbona unafanya kazi unajituma hivi yani? Hivyo wewe usikate tamaa, anakutia moyo. Sababu kuna mteja mwingine anakuja anapenda unavyofanya kazi, anapenda unavyojituma.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo Imeenda kweli imeenda.
Mm.
Wakawa wanakuja wateja kama kawaida.
Mhm.
140,000 nauza, mara 200,000 kwa siku hiyo nauza kwa siku moja.
Yeah. Kwa muda gani? Ah, kwa siku moja. Mhm.
Basi mimi nikasema sasa hii nauza hii hela yote. Unajua sasa tamaa ikishaingia kwa mtu, tamaa zote mwanadamu yote kuna roho ya tamaa, kama huwezi kuishinda lazima, yani ndio maana watu wengi tunapotea kwa sababu tutakuwa na moyo ule wa kusema kwamba yani kuna kitu fulani kinakuja, tamaa, tamaa, roho ya tamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa nayo tu roho ya tamaa ukashindwa kujiamini kwamba mimi kitu siwezi kufanya, ukakifanya, tamaa ikikuingia lazima maisha yako yanaanza kuharibika.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaingia na tamaa, mimi nikawa nikiuza laki na 40, ile 40,000 naichukua, namwambia mzee nimeuza laki, natunze hiyo hela.
Mm. Oh. Mm.
Sasa nikaja kumuuliza mzee, samahani bana, hapo sasa tunauza hivi lakini mnavyoweka hela kijana wako anakuja anachukua pesa hii hivi, ndio namwambia aje achukue pesa kwa sababu mimi ninavyokupa pesa ni tofauti na ambayo nimeuza mimi, mimi nauza mimi sasa hivi ni tofauti.
Mm.
Ndo akaja akamuita akamuuliza kijana, unaendaga wapi? Naona kila siku unaweka mafuta kwenye gari yako unaenda unazurura huko kwa wanawake zako.
Mm. Mm.
Shida nini wewe? Hivyo umesoma mpaka CPA, una elimu nzuri, mbona unafanya vitu vya kipuzi hivi?
Mm.
Una akili kweli wewe?
Mm. Mm.
Akamgombeza gombeza pale, akatuita wote.
Mm.
Akasema kuanzia leo hapa maziwa atauza Msukuma peke yake.
Mm. Mhm.
Atauza Msukuma peke yake na hapa ng'ombe atasimamia yeye. Nikaanza mimi nikapewa mamlaka yote mimi.
Okay.
Kwa na hata pesa ndo nikapata nyingi. Yaani ndani ya mwezi mmoja nilikuwa na uwezo wa kuingiza mimi hata 500,000, 600,000 mpaka 700,000 ndani ya mwezi mmoja.
Okay. Mm. Mm. Moja.
Baada ya marupurupu nimeuza mbolea, ile ni ya kwangu.
Mm.
Kwa hiyo imeenda imeenda ile, lakini mimi nawaambia kwamba siku zote ukiwa unafanya vitu hata kama zile hela zilikuwa kweli za moto, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nachukua nazichukua mimi pasipo kumshirikisha,
Mm. Mm.
baadaye zikuja kuniletea matatizo. Haya.
Okay.
Tumeenda nafanya kazi kama kawaida, nafanya kazi hivyo najituma. Ndani ya miaka, ndani ya miezi 4 wa sita wa saba nikamfuata mzee.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wa sita unaenda wa saba, 30 tunaingia mwezi wa saba kama mzee, na mimi nataka niwe kama wewe.
Mm. Mm.
Hapa na kama milioni 4.
Okay.
Nikamwambia mzee na matatizo nataka niende nyumbani.
Mm.
Wa sita niuze na matatizo nataka niende nyumbani. Akasema matatizo gani unataka kwenda nyumbani uende kwa sababu gani?
Yeah.
Akasema na matatizo nyumbani, mimi unaenda kwa ndege unarudi kwa ndege. Mimi nataka sitaki wewe uondoke hapo. Ukiondoka mimi ndo napata nimenunua viwanja hapa mpaka nimejenga na nyumba zingine nimeongeza kwa ajili yako hapo unasimamia vizuri.
Mm.
Akata mwenyewe kunapiga. Kwa kama milioni 4 hivi zikafika mpaka 5.
Mm.
Na bado sijalipa pesa yangu na hela nyingine nilimwambia na matatizo akanipa laki hizi 5, kwa nikana milioni 5.5.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilipofika mwezi ule nikataka niondoke, nikamshirikisha mama.
Mm.
Mkewe, bana mama nataka nifanye niondoke. Lakini yule mzee tuseme hela yake sio kama hizi hela ambazo tumezoea, yani hela yake ni kama ya moto. Nikamuuliza mzee nataka niwe kama wewe. Kwa sababu kipindi nataka niondoke nimfuate kama mzee nataka niwe kama wewe.
Mm. Mm.
Nifanyaje niwe kama wewe? Sasa mimi napenda maisha unayoishi.
Mm.
Maisha una hela, una kila kitu, kile unachotaka unakipata.
Mm.
Lakini yeye na familia yake wanaishi maisha ambayo yani sio ya kibinadamu. Yani mtu ana hela lakini maisha yake yanakuwa sio hela inayotakiwa kwamba aishi, kwamba yafurahie.
Alikuwa anaishi maisha gani kwani?
Anaishi maisha ambayo yani ana hela lakini ila familia haifurahii hela zake.
Mm.
Hela zake akienda kanisani anaonyesha kwamba yani ni hela ambazo Mungu mwenyewe hazitaki.
Mm.
Anasema zile hela kwamba akienda kanisani ile kwamba anafika kwamba mtu ameleta kuku wake amekuja kumtolea Mungu kwamba anauzwa au machungwa anauzwa, anataka kununua machungwa hata kwa 700,000.
Mm.
Kwa lakini mke wake yule nyumbani hata tumizi hamna.
Mm.
Nyumba ina vyumba karibu 4 ndani, ina yani nyumba ina eneo kubwa, paving zimepigwa maeka 3 nzima.
Mm. Mm.
Mama yule ndio afagie zote, afanye hamna hata mfanyakazi.
Mm.
Na mama na watoto, hamna mfanyakazi. Ya mama mzee anaenda kula Man City, watoto wanajipikia wenyewe huko, wanakaanga mayai, wanafanya nini, wakitaka kwenda kuchukua machips dukani wanakuja.
Mm.
Yaani hawapiki maisha, yani maisha ya yani kila mtu anaishi kama yani kila mtu kambale, kila mtu ana ndevu pale nyumbani. Kwa hiyo kila hali nyumbani.
Kwa mzee hali nyumbani. Mm.
Yaani hata kama akija na kitu chochote, hata kama akija na mahindi ya kuchoma, hachomei kwa mkewe.
Mm.
Anakuja sasa anatupa ndo tumchomee wafanya kazi. Ngosha, njoo nichomee mahindi, tena choma mahindi nampelekea.